Diwani kata ya Makurumla Manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam amewataka wananchi wa kata hiyo kushirikiana na serikali katika shughuli za maendeleo. Hayo ameyasema leo alipokuwa akizungumza na halmashauri kuu za matawi ya mtaa Kilimahewa, ambapo alisema kwa sasa tayari mkakati ni kuanza na ujenzi wa barabara za mtaa huo ambazo tayari zipo kwenye mchakato wa kujengwa.
Mzigo niliyokabidhiwa na wanachama wenzangu pamoja na wananchi wenzangu wa kata ya Makurumla, tunastahili kwenda kuutua kwa usalama. Na kuutua kwa usalama mzigo huu, kwa sababu tumeaminiwa kwa miaka mitano, hatuna budi kufanya tafakuri ya kina juu ya namna ya kuona tulipo na tunapoelekea. Bila kuyafanya haya, hii miaka mitano nasi tutapimwa kwa kuonekana hatuna tofauti na yule aliyetoka. Lakini jambo la msingi ni mwenyekiti, tukiangalia Kilimahewa na changamoto ya barabara, changamoto kubwa namba moja. Changamoto ya pili, mto China. Na hizi ndo ahadi kubwa mbili ambazo tulikuwa tunakwenda nazo. Lakini ya tatu ilikuwa ni swala la uwezeshaji kwa makundi ya wanawake na vijana pamoja na wenye ulemavu. Kwenye kikao cha kwanza tumekubaliana, hatua ya kwanza ni kuhakikisha kutoa kipaumbele kwa barabara zilizokuwa kwenye kata zetu. Mbona katika kulithibitisha hili, wiki iliyokwisha TARURA walikuwa wanafanya hesabu ya magari barabara hiyo ya Kizota kuingia mpaka huku Kilimahewa. Kwa ina maana kwa hatua ya kwanza ambao tuna uwezo kusema kwamba kati ya mwaka wa fedha 2020-2021 Makurumla tuna barabara tatu ambazo zinakuja kujengwa kupitia mradi wa DMDP.
Hata hivyo, diwani huyo amewaomba wakazi wa Kilimahewa kuwa wapole juu ya changamoto inayowakabili ya kutotumika kituo cha polisi mahala hapo, kwani Diwani Kimwanga amethibitisha kuwa tayari hatua za awali zimeshachukuliwa, kwani hadi sasa mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Kitila Mkumbo ameshaandika barua juu ya kushughulikia changamoto hiyo.
Ni kweli tunakubaliana na hoja yako, na tayari kwenye hili mbunge alishaandika barua kwa RPC, sababu tulikwenda tulifanya ziara pale na viongozi wa chama hospitali ya Mianzini. Kwa hiyo tukakubaliana lazima kile kituo cha polisi kifunguliwe, na kwenye hilo tayari mbunge ameandika barua, na tuna imani kwa maelekezo ya RPC wa kanda maalum ya Dar es Salaam alimwahidi ya kwamba anakipangia askari. Ni imani yetu ya kwamba muda si mrefu kitaanza kufanya kazi.
Katika mkutano huo pia Diwani Kimwanga alifanikiwa kuwakabidhi serikali ya mtaa baskeli kwa ajili ya kumsaidia mtoto Maua Mohamed ambaye mwenye matatizo ya ulemavu.
Za walemavu, za wajane, za wagane, ambazo sisi zote hizi sisi kama viongozi ni wajibu wetu kuzisimamia, na tumeyaona hayo. Binafsi ndio mwenyekiti tana na dada ni katibu wa EMA tawi la Kilimahewa, ana mtoto mlemavu. Sikumwahi kumwambia na ninafikiri hata leo hajui nini kilichoendelea hapa. Kwa yule ana mtoto mkubwa, yule mtoto yani, kwa sababu kwa umri watoto wa kike wanaenda wanakuwa, mwili unakuwa mkubwa. Sasa kwenda kubeba unaweza pia ukatoa na TB nyingine isiyotarajiwa. Kwa hiyo nimewiwa kati ya sehemu ya mshahara wangu ninaopata kwenye magazeti, kwa kuna baskeli hapa ambao tutaikabidhi kwa viongozi wa chama, wamkabidhi yule dada kwa ajili ya kumsaidia mtoto wake yule. Ambapo hili tumefanya na tumefanya mwenyekiti, na tumaini wamekuja watu, mmepita kwa walemavu, kwa tuna database ya karibu kata nzima. Kwa haya tunaangalia kulingana na mahitaji na maeneo gani hasa ya umuhimu. Sasa ukienda mahali usipotoa hata kwa kidogo, basi hata hicho kikubwa hata ukipata ni sawa na kazi bure.
Na baadhi ya wananchi hawakusita kuzungumza changamoto ya barabara yao na kusifu utendaji wa diwani wa kata hiyo.
Majina naitwa Idi Bilali Toatoa. Tunashukuru kwanza kumpata diwani wa Chama cha Mapinduzi ili atekeleze sasa ilani ya chama na ahadi alizozitoa wakati wa kampeni kuzisimamia. Hii barabara hapa tulosimama ni barabara korofi ya muda mrefu, tangu mwaka 2010 hii barabara ni mbovu.
Kila tunapoisemea kwenye halmashauri, lakini utekelezaji wake unakuwa shida. 2015 tumemleta hapa mpaka mstahiki meya aliyokuwa Ubungo Bwana Bonifasi, mhasibu wa manispaa, msaidizi wa mkurugenzi. Tumekuja kuonyesha barabara na wakaahidi, na injinia wa manispaa akaahidi na akasema kwamba tutaifanyia kazi na fedha zake zitaingizwa kwenye akaunti. Lakini mpaka tumefika 2020 barabara hii hata kuguswa. Hivi vifusi unavyoona tulikuwa sisi tunaenda tunazoa huko tunakuja kuvimwaga kwa nguvu za wananchi. Lakini tunapoomba msaada kwa diwani aliyepita, greda tu la kusambazia vifusi vyetu ilikuwa shida. Sasa tumempata ndugu yetu huyu Bwana Bakari Hassan Kimwaga, atatusaidia kuitengeneza barabara. Ameiona na hata kipindi chake cha kampeni alikuwa anapita, muda mwingine vijana wa hamasa na wanachama walikuwa wanamsindikiza, walikuwa wanadondoka kutokana na ubovu wa barabara hii. Hii barabara ilitiliwa hela na halmashauri, lakini diwani aliyepita Bwana Kijiko alihamisha hela ya barabara hii akapeleka makaburini. Makaburini mimi nilikuwa mjumbe wa ODC, tuliomba mifereji katika barabara makaburini, lakini mwenzetu alivyoingia alichukua hela ambayo iliombwa na diwani Rajabu kwa ajili ya barabara hii akaihamishia barabara ya makaburini. Kwa hiyo mpaka leo barabara hii imekuwa mfu, haijengwi, haitengenezwi, haipiti gari huku wala bajaji wala pikipiki kama unavyoona hapa. Wengi wanaopita ni watu wanaopita kwa miguu tu.
Mie nachozungumza ni kwamba kwa sababu ameshapata uongozi, basi kwenye ahadi zake atutimizie yale ambayo tunayoyahitaji. Barabara ndo kama hii imekuwa mbaya, haipitiki, kuna wajawazito, kuna wagonjwa, lakini tunashindwa kupitisha hata magari ya kuweza kuwachukua wagonjwa au wazazi. Kwa hiyo katika ahadi zake alizoahidi tunaomba tu atekeleze ili aweze kuwasaidia wananchi.
Jina langu Ramadhani Kubwi Musa. Barabara hii inatakiwa iboreshwe kwa sababu kwanza kuna tabu, kero nyingi sana hii barabara, gari haipiti. Je, tukipambana na ajali ya moto ya kwanza hiyo itafanya nini? Nyumba sitamalizika. Kwa hiyo tunaomba serikali, Chama cha Mapinduzi na wananchi tushirikiane, barabara itengenezwe, sio tungojee maneno ya ku bla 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 tu. Hapana, hii barabara itengenezwe kutoka hapa mpaka kule iliyoishia, na taa ziwekwe barabarani pale pangu kuna taa pale, lakini ina mwaka wangapi sijui, haiwaki. Hii barabara ina maksimamu si zaidi miaka 20. Hii barabara haitengenezwi, maneno tu. Kwa hiyo mwaka huu tunataka itengenezwe mwaka 2020 na 21, na sisi tutambe wazee. Mimi mwenyewe hapa nimeanguka Mwereka hapa,